Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humkubalia maombi yake. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah warehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, leo tutakumbushana kuhusu siku ya Kiyama, Yaumul Qiyama, Day of the Judgment. Hii ni siku ambayo lugha zote zinakubali kwamba ni siku moja. Ndio maana Waswahili tunaita siku ya Kiyama, Waarabu Yaumul Qiyama, Wazungu Day of the Judgment, yani ni siku ya hukumu, siku ya malipo. Sasa ndugu zangu, twatakiwa tufikirie kwamba siku hii kutoka kiumbe wa kwanza, mwanadamu wa kwanza Nabillahi Adam, mpaka yule wa mwisho, wote hawa watasimamishwa, watahesabiwa matendo yao, watatolewa hukumu, na wakwenda motoni watahukumiwa na wakwenda peponi watahukumiwa. Sasa hii ni siku ya aina gani? Siku ambayo watu wote watasimamishwa mahali pamoja wakitolewa hukumu katika siku moja. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa tujiulize sana. Siku ambayo kila aina ya majina Allah subhanahu wa ta'ala ameita siku hii. Allah ameita idha zulzilatil ardhu zilzalaha, siku itakapotetemeka ardhi, huko kutetemeka kwake, sio huku tunakokujua kwamba Moroko kuna tetemeko la ardhi, Turki kuna, hii ni sehemu tu ya dunia. Siku hiyo itatetemeka dunia nzima, na kila kilichoko katika dunia, kama ni nyumba, kama ni mti, vitaporomoka vyote. Hiyo ni siku inayotisha sana. Allah akaita alqari'atu malqari'a, kiyama kitakachofadhaisha nyoyo za watu. Ni kipi hicho kiyama? Uone namna gani Allah anaizungumza siku hii. Allah akaiita yauma tubla sarair, siku zitakapofichuliwa siri za watu. Kila mtu ana siri zake aliyezifanya hapa duniani, Allah anasema zitafichuliwa, haswa wale wenye kufanya dhambi kisha wakazitangaza, siku hiyo watahukumiwa hadharani. Ni bora mtu uwe umefanya jambo baya, umejuta, umetubu kwa Mola wako, siri baina yako wewe na Mola wako, kuliko kwenda kujitangazia kwa watu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akielezea siku hii katika Suratul Hajj, Allah amesema ya ayuhannas, enyi wanadamu, enyi watu. Hapa Allah ameanza kwa kuwaeleza wote, uwe Muislamu, usiwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe mwenye kuabudu sanamu, Allah amewachanganya wote. Ya ayuhannas, enyi watu, taqu rabbakum, mcheni sana Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, kwa hakika tetemeko la siku ya Kiyama ni kitu kimoja kikubwa sana. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba, anayejua kila jambo letu, na yeye anatuhakikishia kwamba tetemeko la siku ya Kiyama ni kitu kimoja kikubwa sana. Allah anaendelea kusema yauma tarawunaha, siku mtakapowaona, tadhhalu kullu murdhi'ati amma ardha'at, kila mnyonyeshaji atakisahau, atakitupa kile anachokinyonyesha. Hata kama mama ana mtoto wake mchanga ambaye anamnyonyesha, atamsahau. Akisikia tetemeko na baragumu la siku ya Kiyama atakimbia, atasahau. Hakuna atakayekumbuka mwanawe wala mke wake wala nani yake, watu watakimbiana siku hii. Allah anaendelea akasema, watadhau kullu dhati hamli hamlaha, na kila mwenye mimba itatoka ile mimba yake, itazaliwa ile mimba. Iwe mimba imeingia leo itatoka leo, iwe imeingia wiki itatoka leo, iwe ina mwezi itatoka, iwe ina mwaka, mimba itazaliwa wakati huo huo bila kusubiria kitu chochote. Allah anasema watara nnasa sukara, utawaona watu wote wamelewa, yani wamechanganyikiwa, huyo enda huku, huyo enda huku, watu hawajui wanachokifanya.
Allah asema wama hum bisukara, wala watu hawatakuwa wamelewa, ni kuchanganyikiwa huko. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni adhabu kubwa yenye kutisha, yenye kuogopesha. Ndugu zangu, ni lazima tujiandae na siku hii, siku ambayo ni hatari sana, siku ambayo matendo yetu yatawekwa hadharani, siku ambayo kila mmoja atakuwa analilia nafsi yake, hakuna mtu kumkumbuka baba yake wala mamake, watu watakuwa wanakimbiana siku hii. Maswahaba ridwanullahi alaihim walitaka kuijua hii siku ni siku ya aina gani. Wakamuuliza, ya Rasulullah, siku tutahesabiwa watu wote, siku matendo yote yatawekwa hapa, ni siku ya aina gani? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ma'arij alipokuwa akiwajibu maswahaba, saala sailun bi'adhabil waqi, yani watu wanauliza kutaka kujua juu ya adhabu ya siku hiyo ya Kiyama. Allah aliwajibu akasema, ta'rujul malaikatu waruhu ilayhi, siku hiyo zitapandishwa, watapandishwa malaika pamoja na Jibrili, yani watapandishwa malaika kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku hiyo ambayo watu watakuwa wamekaa mistari kwa mistari. Allah subhanahu anasema fi yaumin kana miqdaru 50,000 sana, katika siku ambayo makadirio yake, makadirio tu ya siku hii ni sawa na miaka 50,000 ya duniani. Yani unapozungumzia qiyam, siku ya kiyama, manake ni siku ya kusimama. Manake sisi tunapokwenda misikitini, mtu akimsikia imamu tu ameanza amma yatasaalun, imamu huyu leo asoma amma hapa hatutotoka. Mtu anachukia, anataka imamu asome kul Allah. Sasa ujue kwamba utakwenda kusimamishwa miaka 50,000, sio miaka 50, miaka 50,000. Na ukumbuke ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametuambia hili jua hili tunaloliona hili, wataalamu wetu wa sayansi wanatuambia liko maili milioni 9 kutoka katika dunia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili jua litateremshwa kiasi cha dhiraa moja. Dhiraa ni huu mkono wa mtu kutoka hapa mpaka hapa, hii ndio dhiraa. Kwa hiyo kutoka kwenye utosi wa mwanadamu kiasi hapa, jua litakuwa liko hapo, na ardhi itakuwa kama tandiko, kama unavyoona tiles. Kwa hiyo chini kutakuwa tunaungua na juu tunachomwa na jua, wala audhu billahi min dhalik. Siku hii ni siku ngumu sana, siku ambayo wanadamu watatoka jasho mpaka kiasi ambacho kuna watu watafinikwa kutokana na dhambi zao, hawataonekana. Kuna watu jasho litakuwa hapa, kuna watu jasho litakuwa kifuani, kuna watu jasho litakuwa magotini, kulingana na dhambi za watu. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe wepesi katika siku hii, siku yenye kutisha kuliko siku nyingine yoyote. Inshallah, Allah akitupa uhai na uzima, tutaendelea kuizungumzia siku ya Kiyama katika Ijumaa inayokuja. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi hesabu yetu katika siku hii. Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia. Allah atufufue hali ya kuwa tunatabasamu, tuipate siku hii hali ya kuwa nyoyo zetu zina furaha wala zisiwe na huzuni. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.